Unauona huo msafara? Yes, sio wa kiongozi wa siasa, sio rais huyo, wala sio mtu yeyote maarufu ambaye unamfikiria labda kutoka nchini Marekani au kutoka wapi. Nope, ni msanii kutoka Tanzania akiwa nchini Congo. Namzungumzia Rayvanny Vanny Boy Chui himself, Mbeya Boy. Oh yes, hivi ndivyo star wa muziki kutoka Tanzania Rayvanny alivyopata mapokezi makubwa nchini Congo, ambapo anatarajia kupiga show yake Agasti hii hii tarehe 20 mwezi huu, I mean mwaka huu 2023. Haya ni mapokezi pale Goma nchini Congo. Watu wanampokea Rayvanny ni kama wako tayari kwa ajili ya show ambayo ameenda kuifanya kule nchini DRC Congo. Na yeye mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram and akaandika, "I love you Goma Congo. See you on 20 August 2023." Afu akaweka #Grobaway, #ChuiInCongo. So yeah, nimeona kwenye Insta story pia amewashukuru sana wana Congo, anasema mapokezi mlionipatia is crazy. You guys, you have a lot of love and I do love you all. Na can't wait to see you hiyo tarehe 20 ya mwezi huu wa 8. Show ni tarehe 20 lakini mwamba tarehe 17 kama sio 16 tayari ashatimba. Utaona jinsi gani watu wako committed na vitu vyao. Anataka kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Unajua mtu mwingine anaweza akaenda siku ya show au siku moja kabla ya show, lakini the man took his time kwenda kule kufanya survey, ayazoee mazingira. Unajua inashauriwa pia. So unaenda sehemu unaweza ukakuta hiyo sehemu kumbe haikukubali, whether ni hali ya hewa au labda tu mazingira yenyewe yalivyo. Sasa unashauriwa kwenda mapema ili unajua hata kukaa kwenye coach kama umeenda ugenini, kaa kaa mpaka kochi lipate harufu yako, unajua. So hata ukiwa unaenda sehemu, naona hii aliyoifanya Rayvanny ni nzuri kwamba anawahi sehemu ya tukio imzoee, inukie nukie kama yeye, unanielewa sijui. So yeah, Rayvanny tayari yuko Congo kwa ajili ya show yake na mapokezi ni makubwa kweli kweli. Na juzi kati tu ametoka kurusha watu zaidi ya 30,000 kwenye show moja huko nchi gani ile? Sema what? Nimeisahau jina lake, lakini tuliona alivyosepa na kijiji chake. Kongo pia anatuonyesha mapokezi tu, yani wale watu walioacha kazi zao kwamba sasa tukampokee Chui Rayvanny. Ndo hawa hapo unawaona pale Goma nchini Kongo. Sasa hiyo show itakuwaje? Can't wait to see it. Kwa sababu nafurahi kuwaongelea watu tofauti tofauti. Huku namuongelea Harmonize amefanya makubwa yake, huku Diamond amefanya makubwa yake, huku Alikiba amefanya makubwa yake, huku Rayvanny amefanya makubwa yake, Nandy amefanya oh my God, I feel so blessed kuwaongelea watu wetu kwa makubwa kama haya. Na natarajia kuona makubwa zaidi kwenye show yake ambayo ataifanya, kwa sababu mapokezi yanatafsiri kwamba yajayo yanafurahisha na Watanzania wote wapo tayari kuona makubwa atayoyafanya kule Congo. Oh yes. Drop your comment there.